Rafiki mtazamaji, amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Nakualika tena katika chaneli hii. Mungu akubariki na akusimamie. Tunakuja na somo linalokuwa na kichwa kinachosema bei ya chuki. Na kabla ya kuingilia somo hili, tutakuwa na maombi. Asante Mwenyezi Mungu, kwani unatupenda. Tazama yule mtazamaji, mbariki, na somo hili ambalo linataka kutolewa, acha liwe somo litakalo tusaidia sote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Rafiki yangu mpendwa, Mungu akubariki mahali unakopatikana. Kichwa kinasema bei ya chuki. Kuna watu wengi katika jamii, unaweza kuhesabu watu, ni vigumu kupata kundi ambamo hautapata mtu ambaye hana chuki ndani mwake. Yaani wengi wengi wamepata vikwazo na wengi wamebeba vidonda vya vikwazo ambavyo wanavipata katika jamii, kiasi kwamba unamkuta mtu amepata kikwazo, anabeba kikwazo hiki, kinamletea maisha kila wakati, maisha ya hasira, maisha ya chuki, maisha ambayo hana amani moyoni. Sasa leo somo linalosema bei ya chuki itakusaidia rafiki mpendwa. Hii kichwa cha somo, nilipata somo hili kutoka kwa rafiki yangu ambaye walimwelezea. Alitembea kwa ndugu yake aliyekuwa mfanyabiashara. Alipotembelea ndugu yake mfanyabiashara, alifika katika duka lake na wakaanza kuongea kuhusu kazi ya biashara. Wakaongea mambo mengi, wakaongea mambo mengi, na mwisho wa maongezi akamwambia rafiki ndugu, akasema, je, na chuki ambayo ninayokuwa nayo juu ya wale ambao wameniwekea vikwazo, wamenitesa kimaisha, je, chuki yangu hii ina bei gani? Yule baba akamwambia, ndugu yangu, nakuambia chuki ina bei. Yaani ukiibeba chuki moyoni mwako, hii ina gharama, itakugharimu wewe ambayo umebeba chuki ndani ya moyo wako. Yaani akamwambia akasema, chuki unapoibeba ni kama mtu ambaye amebeba sumu na kuiweka kwenye kopo la maji, na anapoiweka kwenye kopo la maji, maji hii ni yeye mwenyewe anayeikunywa. Wewe ambaye uliweka ndani sumu, sasa wewe mwenyewe unaikunywa. Ni kwamba chuki inamuumiza, inamtesa yule ambaye amebeba chuki, lakini haimtesi yule ambaye alikuchukiza, yule ambaye alikuletea kikwazo. Ndio maana rafiki mpendwa, tuone bei ya chuki. Alipata chuki na bei gani? La kwanza akasema, unapokuwa na chuki dhidi ya mtu ambaye aliyekuwekea kikwazo, hiyo chuki inakunyima amani ya ndani, amani ya moyo unaikosa wakati umebeba chuki. Unapokuwa mtu wa chuki, unapokuwa mtu wa hasira, hivi chuki na hasira vinaenda pamoja. Yule anayebeba hasira, yule anayekuwa na chuki ananyimwa amani, yaani hana amani moyoni. Hii ni bei ya kwanza, itakunyima amani. Mwingine wao watakapokuwa wakicheka, wewe moyoni mwako utakuwa na hasira, utakuwa na huzuni. Bei ya pili akasema hivi, bei ya pili akasema, chuki unapoibeba moyoni, hasira unapoibeba moyoni, itakuletea maisha ya kuwa na misongo kila wakati, unakuwa katika huzuni, yaani inakuletea misongo, unakuwa na mawazo mengi dhidi yako na dhidi ya yule aliyekuletea chuki hiyo, aliyekukwaza. Hiyo ni bei ya pili. Bei ya kwanza inakunyima amani, bei ya pili inakuletea misongo na mawazo mengi. Bei ya tatu, chuki inaua, inakula moyo wako, inakula moyo wako kiasi kwamba ukienda hospitalini, wewe ambaye umebeba chuki muda wa mwaka mzima, karibuni mwaka huu utamalizika. Umemchukia mwenzi wako, umemchukia rafiki, mfanyakazi, watoto wako wamekuletea kikwazo ambacho umekibeba mwaka mzima. Hii kikwazo kinakukulia pia bei ya afya ya kimwili. Bei afya ya kimwili, chuki inakula.
Ndio maana utakuta ukiwa na tabia ya kuwa na chuki kila wakati na kila mara, hata afya ya moyo unaikosa, afya ya moyo inakosekana. Ndio maana ukibeba chuki ni kitu kibaya sana. Hauna afya bora kwa sababu umechukia wenzako. Hauna afya bora kwa sababu umechunga hasira muda wa mwaka mzima. Jambo la mwisho kwa bei ya chuki, akasema wewe maisha yako inakuwa ya uchungu. Bei ya chuki inakupa maisha ya uchungu. Wengine wana maisha ya raha, wewe utakuwa na maisha ya uchungu. Ndio maana rafiki mpendwa, chuki inakugharimu, hata itafika kiwango inakula maisha yako, unafariki kwa sababu ya kuibeba chuki. Kitu kidogo unakwazika, salamu pidongo inakwazika, somo mchungaji anapolitoa kwenye mimbari, wewe mwenyewe unajitolea kitu ambacho kinakuvunja moyo. Maisha yako inakuwa mafupi sana katika hali hii. Ndio maana tuna shairi la kufunga somo. Nadhani rafiki mpendwa, umesikia somo hili. Chuki unapoiweka moyoni inakula maisha yako ya kimwili, maisha yako ya kiroho, maisha yako ya kijamii, na inakupatia uchungu. Shairi letu ni Yohane ya kwanza 2 shairi yake ni ya 9. Yohane ya kwanza 2 shairi la 9 linasema, yeyote anayesema kwamba ako katika mwangaza, lakini akiendelea katika chuki, kumchukia ndugu yake, yeye anapatikana katika giza. Mungu abariki neno lake. Ukisema kwamba uko katika mwangaza, ukisema kwamba unamjua Kristo, sasa tena unaendelea unapoibeba chuki katika moyo wako, wewe haujamjua Kristo. Mungu akubariki rafiki mpendwa, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.